Naweza kusema kwamba nipo hapa kwa sababu ya ubingwa wa Simba Sports Club. Sisi ni mabingwa. Kwa hiyo mimi ambao mlikuwa hamjui, mimi ni mshabiki, naweza nikasema ni namba moja wa Simba Sports Club. Tunafahamiana wengi, mimi ni msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Natumia talanta yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kufanya kitu kizuri, kutengeneza mziki mzuri, sanaa nzuri kwa mashabiki zangu na kwa East Africa na Afrika pia na dunia nzima. Kutokana na mafanikio makubwa ya Simba Sports Club, niliona ni vyema na mimi nikaweza kutumia talanta yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kutengeneza wimbo ambao utakuwa ni special kwa ajili ya mashabiki wa Simba, wimbo ambao utakuwa ni special kwa ajili ya wachezaji wa Simba na wanafamilia wote wa Simba Sports Club. Nimefanya hivyo kutokana na mapenzi yangu na timu yangu ya Simba Sports Club. Nimefanya hivi kutokana na mafanikio ya timu yangu na ubingwa wa timu yangu. Simba karibia kila siku tunashinda. Simba sisi ni mabingwa, hata msemeje, yani sisi tutabaki kuwa mabingwa. Kwa hiyo ni faraja pia kufanya kitu kizuri au kutengeneza au kutumia ubunifu kwenye kitu ambacho tayari ni ushindi pekee kinajitangaza. So nikaona nijaribu kutumia ubunifu kidogo. Asilimia kubwa za nyimbo za baadhi ya timu za wenzetu huwa wanawekeza sana kwenye singeli, wakiamini kwamba singeli labda ndio nyimbo inaweza ikapendwa zaidi, lakini mimi niliona nifikirie nje kidogo. Niliamua kuchanganya ladha tofauti tofauti. Niliamua kutumia hiyo hiyo singeli kidogo, nikaweka ladha ya Bongo Flava kidogo, lakini pia nilipendelea wimbo huu ambao ni special kwa ajili ya wanafamilia wa Simba uwe na vionjo pia vya bolingo kidogo. Nafikiri mashabiki wamejigawa, kuna wazee, kuna vijana, kuna matajiri, kuna watu wa uswahilini, kuna watu wa ushuani. Kwa hiyo sikutaka kubezi sehemu moja, niliona nichanganye ladha tofauti tofauti nipate kitu kizuri. Kwa hiyo kufikia hapo nikaona nifanye na iwe ni collab, nisiimbe mwenyewe, kwa sababu ukitaka kitu kizuri lazima uweze kushare kitu kizuri kwa watu wazuri pia ambao wana vipaji vikubwa na wanafanya vizuri. Nafikiri wengi mnamfahamu Donat Mwanza. Donat Mwanza ni msanii maarufu kutokea nchini Kongo. Alishawahi kuhit sana kwa nyimbo yake ya huyo. Kupitia mimi kufanya kitu kizuri nikaona kwa nini nisifanye na Donat Mwanza. Nilichokuja kugundua kitu kingine, niliwasiliana na management yangu na uongozi, nikaweza kumpata Donat Mwanza, ingawa tulikuwa tunafahamiana kwenye mitandao na nini. Alikuja Tanzania na kizuri ambacho ni kilinifurahisha zaidi mpaka kufanya ni upende wimbo huu, nilimkuta na yeye pia ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Simba Sports Club.